Watu tunasema yes kuelekea Valentine, wewe unatuambia hapana.
Hapa
Mbona unatuchanganya?
wapo watu huko mtaani wanasema hapana.
We, wakati saizi ndo tunaulizwa will you be my Valentine?
Alafu baada hapo kuna hapana mbele huko.
Ah, kumbe ndio inavyokuwa.
Baada sijui unaonaje huko.
Tupe story sasa huko mtaani, ukute mimi nasema hapo watu wanasema yes, kumbe watu wanasema no huko bwana.
Mi bwana, mimi nimewaimbia ambao wanasema hapana kwa sasa hivi, kwa sababu na mimi naweza nikawa ni miongoni mwao company.
Ah. Au ushaambiwa hapana?
No, hapana yangu mimi hata sio ya kuambiwa.
Au wewe ndio umesema hapana?
Yeah.
Ah, imekuwaje?
Kishangatwa na nyoka.
Jani likikugusa tu unashtuka.
Yeah.
Sasa nyoka alikung'ataje? Ndio nipe hiyo story ya kung'atwa na nyoka sasa.
Si ndo vile mtu unawekeza imani, muda, nguvu na visenti senti kidogo hivyo hivyo. Alafu baadaye wakija ambao wamejiupdate tu kukuzidi, wewe unawekwa.
We, nani huyo jamani akaacha sauti nzuri hivi ya kuimbiwa jamani? Eh?
Watu hawatosheki.
Watu hawatosheki. Ah, sasa hiyo story mbona unatu minyia minyia? Eh?
Unajua sasa hivi kuna vitu unavipitia unaviona vya kawaida. Ila ukishavipita, ukigeuka kuviangalia ndo unaona, hivi kumbe kile nilipita mimi. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa, lakini kwenye ukuaji hapo katikati pana vitu vingi.
Wewe ulipitia nini ulichoona cha kawaida wakati baadaye ulivyogeuka nyuma ukasema eh?
Si hivyo mtu anakubebea bebi wako.
Kwa uliona kawaida ulivyobebewa bebewa?
Sasa kwa kipindi kile unaona kawaida hivi vitu.
Ah.
Lakini baadaye unakuja kugundua yule alikuwa amenizidi akili kwa kipindi kile. Kuna vitu alikuwa anahitaji, mimi nilikuwa naona sio vya muhimu. Au labda nilikuwa naona I'm satisfied, kumbe sivyo. Ndio maana aliamua kumove, mimi nikaona huyu vipi?
Kwa sasa hizi umejifunza nini baada ya yoyote?
Natakiwa kuwa na utayari kwenye kila kitu ya. Napotaka pale ambapo naona kabisa sasa hivi nataka kuanzisha kitu fulani, inabidi mimi kwanza niwe na utayari kwenye engo zote ndo nikianzisha.
Kivipi yani?
Nikimaanisha hivyo ili kisije kikaja kunisumbua kwenye kukimiliki au kukishikilia au kukiendesha. Yeah.
Mapokezi ya hapana yamekuwaje?
Makubwa. Yeah, nikizingatia au nikiangalia na nikifananisha nilipotoka na mpaka leo.
Hii ni ngoma yako ya ngapi?
Ya tatu tokea nimekuwa rasmi. Ya, nilipokuja kupiga story nayo hapo.
Ah, lini umekuwa rasmi? Haya bwana. Sasa unaanza mwaka na hapana.
Ndio.
Mashabiki wanakuambiaje ukiacha ile ngoma kali, experience zao wanakuambia vipi?
Kusema kweli kuanzia nilipoitoa tarehe 16 mpaka leo mchana, nilikuwa nikiangalia naona tu mapokezi ni mazuri na watu wamefurahia. Sijapokea judgment za aina hiyo kwamba msimu nini, sijapokea.
Ah, sio msimu. Yaani ninachomaanisha mimi Willy ni kwamba unajua mimi ni mwandishi, kuna vitu naandikaga.
No. Sawa.
Mtu anakuja DM ana share story yake. Unajua hicho ulichokiandika leo? Yaani ni mimi, sema tu natamani kukisimulia ila nashindwa, yani umenisaidia.
Hao nakutana nao.
Ehe, sasa ndo hicho ambacho nataka kusikia kutoka kwako, wanakuambia nini?
Watu mwingine anasema umeimba maisha yake, mwingine anasema jamani nikisikiza hii nyimbo sichoki. Naona kabisa wewe umeniimbia mimi bwana. Kwa hiyo mtu kumbe kuna watu kweli wanakutana na hivi vitu, kwa hiyo nafarijika.
Ah. Mwenyewe kaisikia.
Sijui.
Eh?
Viewers pale hawaletwagi majina.
Eh, lakini atakuwa kasikia.
I'm very sure.
Ah, status ya view umeposti link.
No.
Ah, Insta nako ulitia kufuli.
Sijui hata anatumia jina gani.
We. Ah, kwa ulivyosusa ukasema sitaki tena.
Yaani inatakiwa asikilize sana huo wimbo.
Tupe basi akapela hapo na gitaa nini. Asikie vizuri, maana unajua ukiwa na beat pale YouTube inakuwa kuna lyrics inaweza ikakupita hivi.
Kidogo hivi. Ya, nipo na Kenny. Cha. Tafadhali naomba usinipende mimi na ujipende wewe baby. Wazuri wako wengi sana, wanaopendwa kweli na wanajua kupenda baby. Nikupenda nilichelewa, Stori za mapenzi sizijui sana, mwenzako nilipolelewa. Kuhusu mapenzi nitakudanganya, naweza ukanifunza kupenda, afu nikaja nikapenda, wewe ukaja niumiza moyo. Maana nishaona wakitendwa, walopenda wasikopendwa, hayo mambo siyawezi no. Kupenda nilichelewa. Stori za mapenzi sizijui sana, mwenzako nilikolelewa na mama. Kuhusu mapenzi nitakudanganya, na ndio maana naona hapana, hapana, mimi na wewe hatuwezi kuwa, hapana, hapana, maana moyo wangu naujua. No, no, mimi najua nitakusumbua. Yeah.
Kwa hiyo saizi umeamua kuwa single maisha, manake umesema huyawezi tena.
Huu wimbo utakuwa na part 2.
Manake replacement ishapatikana.
No.
Eh?
Hapana. Lakini
Saizi hapo uko single kweli?
yeah.
Unajua muongo hawezagi kutuliza macho hili.
No. Ukiona mtu anaongea huku hana uhakika,
Ongea hapo vizuri mashabiki wakusikie.
anawezekana akawa ana sita.
Yaani unasita nini?
Sikuna kuhakikishiwa.
Kwa ni kama penzi jipya bado linaanza anza ama?
Mimi sijasema hivyo. Mimi sasa hivi naimba muziki wangu.
Kwa hiyo bado umeamua kufocus na mziki hivi sasa, sivyo?
Alafu mimi naamini hivyo vitu vinakuja tu. Mimi sivitafuti.
Automatic eh? Kuna ujumbe wako hapa, kuna mtu anaitwa Ulende Cosmetic anasema nikwambie kwamba mapenzi ni sayansi pana, utulie usije ukapaisha mpira.
Wow. Asante sana.
Kasema nikwambie hivyo. Wanasema mapenzi hayana formula.
Nashukuru.
Ukilinganisha nyimbo zako zilizopita na Hapana, unaona umepiga hatua kiasi gani?
Kubwa. Kubwa kwa sababu mimi target zangu ni kutengeneza wadau na watu ambao watatetea career yangu. Kwa unapokuwa naona kila siku napata hatua hata moja mbili, ukipata watu 10 20 ni wengi sana kwa sababu tayari wa kwangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilivyoanza Mahaba, tulianza hivyo hivyo, tulipokuja Umegoma tukaongeza hatua na hii imekuwa ina siku chache lakini naona hatua kubwa.
Kwa hiyo umeshapata watu wa kukutetea career yako, sio?
Naendelea kuwapata pia.
Wewe uko tayari kuwatetea?
Yes, yeah, na nawaahidi hivyo kila siku.
Ngoma zako zote ni mapenzi zaidi. Tutegemee kuona ukiimba masuala mengine tofauti na mahaba.
Sana sana. Yapo masuala mengine mengi. Yaani mimi nina namna ya kuzungumza na jamii kwenye vingi kwa sababu nimeyapitia pia maisha mengine tofauti na mapenzi. Kwa hiyo nimeamua tu kwanza na engo hiyo ambayo naona kama ndio imekaa sana front kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nisamee kidogo. Niyatoe ambayo ninayo, afu baada ya hapo tutakuwa sawa na nafikiri ni very soon.
Uhil manake hapo una
Ili niwe sawa sasa hata mimi mwenyewe akili afu then yeah,
Nice. Kwa hiyo tofauti na mapenzi tutegemee nini?
kuna maisha.
Maisha ya kila siku.
Kuna watu wanataka kufarijiwa kwa kusikiliza muziki kwa namna tofauti. Watu wamebeba vitu kwenye vifua, watu wanateseka, watu wanapitia situation tofauti. Kwa mimi kama msanii nina namna ya kuzungumza nao watu. Kwa mimi na Wings tumejiandaa kufanya hivyo.
Soko unalionaje lakini?
Naliona hivyo lilivyo, lakini pia mimi nimechagua tu
Lilivyo vipi bwana? Mimi mwandishi wa habari sijui mziki, niambie soko unalionaje?
lipo tu linamruhusu kila mmoja kuonyesha ambacho anacho kwa wakati wake na kwa uwezo wake. Na ndivyo hivyo watu wanafanya. Kila mtu tunaona anapambania engo yake. Kwa na mimi nipo kwenye huo mchezo.
Nani alikuvutia kwanza mziki Willy?
Nisiwe mwongo kwa sababu mimi nimeanza kupenda muziki nikiwa mdogo. Kwa mimi nilikuwa napenda tu kusikiliza redio. Hata mama yangu mwenyewe alikuwa hatuwezi, mimi nilikuwa napenda kulala na mama yangu mpaka nafika darasa la 4 hivi ndo naacha. Kwa nilikuwa nikilala lazima niwekewe redio ndo. Na kwa mimi nilikuwa tu navutiwa na zile ninavyosikia muziki, baadaye nikaona nina sababu ya mimi kuwa mwanamuziki. Kuanza kuwatizama imekuja ni baada ya mimi kutaka kujifunza zaidi. Yeah.
Na ulikuwa unajifunza nini kutoka kwao? Kwa sababu unajua wengine anakuwa mdogo anaona yule anaimba na mimi napenda kuwa kama yeye, lakini wewe ni tuseme kama umekuwa unapenda tu mwenyewe.
Unajua sanaa ya muziki Kwa mimi ninavyoitizama, kitu cha kwanza msanii anakifurahia kuliko chochote ni vile tu ambavyo watu watafurahia anachokifanya. Ukiachilia mbali kupata pesa na vitu vingine.
Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa najifunza wao wanafanya nini mpaka watu wanakuwa wanawapenda kiasi cha kwamba wanaweza kufuatilia kazi zao. Kiasi cha kwamba mtu anaweza kama mimi ni shabiki wa fulani na siachi. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi, ndio maana nimekuja kufikia stage sasa na mimi kuanza kufanya.
Okay. Na umejifunza nini kwenye kupata mashabiki kindakindaki?
Nimejifunza kwanza, namshauri hata msanii yote ambaye yupo kwenye level yangu, tunatakiwa kutengeneza watu ambao watatupenda na watatutetea kwenye sanaa zetu.
Ndio unawatengenezaje sasa hapo?
Unawatengeneza kwa sababu unatakiwa ujue watu wanapenda vitu gani na wewe ndio uvifanye.
Wewe watu wako umejua wanapenda nini?
Nipo kuendelea kujua wanapenda nini. Kwa na mimi kupitia komenti zao nawasiliana nao, mimi nawasiliana na mashabiki zangu.
Bado unajifunza. Kwenye comment wanakuambia unapenda nini?
Mtu anakwambia ungenipigia na ile hivi, usidharau hiyo comment. Kwa sababu ndo feeling ya shabiki yako. Ukifanya huyo si lazima atakuwa kwako.
Kabisa.
Kwa
Nani anasimamia kazi zako Willy?
nipo na Wings Music.
Nani?
Wings. Wings Music.
Ni lebo, ni kampuni?
Ni lebo ya
Okay. Kwa umeanza tu muziki na kupata lebo.
No, ndio maana nimekwambia mimi kuna muziki yangu mingine itakuja itaelezea maisha yangu. Na maisha ya kila kijana aliyo face.
Umefikaje kwenye lebo mapema hivyo? Una ngoma 3 tu, watu mpaka wana ngoma 10, hata meneja tu hawana.
Wewe ndo unasema nimefika mapema. Hizo ngoma tatu ndo nipo chini ya lebo. Mimi na maisha yangu yalikuwepo huko nyuma.
Mbona umenionya haraka hivyo?
Kwa sababu wewe umezungumza hivyo, usifanye watu waone vitu ni vyepesi, hapana.
Ilikuwaje ukafika kwenye lebo wakati ulianza mwenyewe?
Mapambano ni mengi, kujitafuta ndo kama hivyo nimekwambia, unatakiwa mtu uonyeshe kitu ambacho uko nacho. Kuna watu wapo kwa ajili ya kusaidia watu.
Kabisa. Kuna tofauti gani kati ya kuwa mwenyewe na kuwa kwenye lebo?
Utofauti upo kwanza ukizingatia kwenye namna ambapo muziki sasa hivi biashara yake ipo. Au muziki sasa hivi ili ukupe hela lazima utoe pesa, lazima invest time, creativity, vitu kibao.
Ma challenge manini?
Kwa kama tu msanii ndo kama sisi ambao tumetoka kwenye mazingira fulani, lazima kidogo upate support. Sasa kwenye kupata support ndo hivyo, kuna label. Sasa hivi mpaka kuna distribution company ambazo zinafanya kazi na watu. Kwa ni kutengeneza tu sanaa yako kwenye uwezo wako unapoishia, watu wanaweza wakaona. Kwa mfano mimi binafsi niliona kwa sababu niliweza kufanya uwezo wangu ulipoishia, watu wakaona nafaa kuendelezwa, wakanisaidia.
Okay.
Kwa ndio hivyo tunaenda.
Na mikataba nini, kila kitu kiko vizuri. Maana mnakuaga kwenye lebo mtakavyo kutoka hapo.
Hamna, vitu viko sawa.
Mtiti.
Vitu viko sawa.
Mpiga gitaa wako naye yuko kwenye lebo pia.
Huyu ni familia yangu, ni msanii pia huyu, ni producer.
Ni familia. Ongea basi hata kidogo.
Ah, noma.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kenny Brown.
Mimi mwenyewe sikusikii sasa.
Ah, Kenny Brown.
Kenny Brown.
Yeah, Kenny Brown.
Umeanza lini kupiga gitaa?
Ah, mimi nimeanza muda sana, alafu sijaanza tu na gitaa. Nilianzaga kupiga piano hivi muda sana.
Kwa umeanza piano ukaja gitaa. Unaimba pia?
Naimba pia.
Okay. Mkakutanaje na Willy sasa mpaka anasema familia? Manake unapiga bure hapo, sio?
Hii familia yangu, sio harakati zetu za muziki ya hapa na pale, tunasapotiana familia kabisa kabisa.
Kwa hakulipi kabisa.
Amna.
We.
Amna. Familia yangu.
Okay. Kwa hiyo ni kwamba yeye akiwa na mchongo unamsupport na wewe ukiwa na mchongo mnasapotiana.
Yaani hivyo ndo tunavyoishi.
Willy, wewe unapiga kita?
Ya. Na ndo mwalimu wangu.
Kwa mnafundishana. Kwa hiyo akiimba baadaye na wewe utakuwa unampigia, sio?
Yaani hivyo sisi tunaishi hivyo, kwa hiyo tunafanya vitu vyangu, tunafanya vyake kila vinapotokea.
Basi mbadilishane saizi tuone kama kweli yaliyomo yangu.
Yeah, I can show you.
Namna hiyo mambo kwa ushahidi bwana. Huyu na mimi familia yangu anaitwa Jesse. Ila mbona mimi nakupaga hela bro?
Brother.
Kumbe familia inatakiwa tusipeane pesa. Mdogo wangu, nimepata hinti hapa, familia hamna mambo ya hela.
Sasa inakuwa mambo ya kifamilia.
Kwa mimi sio familia.
Mnaweza mkawa familia ila mnafanya kazi.
We, moyo umegoma we, moyo umegoma we.
Umeamua kunionyesha dharau, kwa macho nimezona, kunipenda moyo wako umegoma wewe. Ukiniona unanisonya, nayalaumu sana macho yangu. Hivi kwa nini yalikuona na we mdomoni, kwa nini ulisema we? Asi bora tungenyamaza, mwanga upendo umezimika, umetoweka, kurasa ya mapenzi imechanika, nami hali yangu mbaya sana.
Kumbe aliyomo yamo bwana.
Nara.
Kenny unafanya kazi nzuri. Imba basi na wewe tukusikie. Maana wewe umesema unaimba pia.
Naimba lakini nilikuja kwa ajili ya yani kidogo
Hiyo naijua lakini okay.
nitafanya. Sure nitafanya lakini kidogo nina mafua na kifua.
Tukuie radhi, unatupa disclaimer kabisa. Kuna mtu anaitwa Ngoni Baba Shop anasema kweli huyo msanii wetu Willy wa leo mapenzi yamemuumiza. Maana anaongea kama analia na anaimba mapenzi kwa hisia sana. Anasema nikupe pole kubwa sana. Inaonekana tukio lilikuwa la viwango vya lami eh?
Nashukuru. Blaza yangu ananifahamu, ndio maana ameleta makundi.
Ngoni mnoko wewe. Tumsikilize Kenny basi.
Okay.
Nitaimba hii nyimbo yangu mwenyewe. Nimefanikiwa kuiachia
Lini?
mwezi wa 6 mwaka jana.
Okay.
Inaitwa Nalia.
Na hii umeumizwa tena.
Yeah.
Ni familia nzima
Sasa sisi tunakuwa tunaimba kitu ambacho mtaani kipo.
usisingizie mtaa.
Sure.
Okay.
Roho inauma, mwili nafsi inachoka, nikikumbuka ile siku naondoka, ulitamba darani kibusira umepata, kama ni dhiki shida umeshachoka. Bora mapigo navyokita napita kwa kasi, spidi tikatika na miza mapenzi, harufu ya marashi yanatesa kishenzi, yako nkisikia na nikumbusha, vinajitahidi kuforget ila moyo hautaki, chechemo miondoko mera cha makapi, kujali upendo nalipoteza wakati, kwa ajili yako mina mama varangati.
Haya bwana, kweli familia imekamilika. Lucas Kalamu anasema kwamba wimbo wako wa Hapana umeingia mpaka nyumbani kwake, mke wake anamuimbia sana Hapana. Sasa
Mungu awabariki sana hiyo familia.
hiyo watakuwa tu ni mashabiki zako, sio kwamba na yeye anamaanisha hapana, sio?
Mpaka ameshasema mke wake, maana wako pamoja, kwa ni mzee.
Mambo ni mazuri. Kwenye ndoa kuna mengi lakini.
Mimi nahisi tu atakuwa anaenjoy muziki.
Niambie sasa mwaka huu 2026 tutegemee nini Willy?
Kwa sababu mwaka ulioisha ndio hivyo nilipata malalamiko na kweli nilikosea. Nilikuwa slot. Yaani slow slow. Nilitoa nyimbo mbili tu na nazo nilizipa gap kubwa. Kwa hiyo mwaka huu watu wategemee miziki mingi, na mwaka huu ndo sasa wale watu ambao wamechagua kunitetea ndo nawaomba wakanitetee, kwa sababu huu mwaka ndo mwaka wangu mimi ambao naenda kutambulika rasmi kwenye game. Naamini hilo na nawahakikishia mashabiki zangu hawatojutia, kama ambavyo tumeanza. Wameona hapana, mziki wapo mzuri. Video inakuja tarehe 30 tu, video inaachiwa.
Wiki ijayo tu hapo. Hapo ndo inatoka ama unaanza kushoot?
Yani ndo inatoka. Yeah, kwa sababu, yeah.
Okay. Sawa sawa. Wakati gani unaandika nyimbo?
Mara nyingi usiku.
Kwa nini wasanii wengi mnapenda kuandika usiku?
Utulivu.
Kwani mchana hamna utulivu?
Yes.
Kama umepanga zako mahali ambapo pametulia.
No, unajua hata mwili wako unapopokea mambo mchana tofauti na usiku.
Kweli?
Kabisa.
Sasa inategemea jambo gani?
Kila jambo mimi nakuhakikishia.
Ai, mimi kwangu inategemea jambo gani?
Sasa inategemea kwa sababu no, ndio iko hivyo. Wewe ni kama hapa tunavyo feel ni tofauti na mchana.
Hapana. Inategemea. Mimi hapa tungekuwa tunafanya hii interview mchana ingekuwa ni hivi hivi.
Sasa hiyo si kazi, lazima uifanye katika standard ile ile ambayo inatakiwa. Lakini kwenye mambo ambayo yanakutaka wewe sasa uzungumze mwenyewe na roho yako usiku.
Okay. Ukiacha uzoefu wa watu, vitu gani vingine vinakuhamasisha kukufanya uandike ngoma?
Yeah. Historia za maisha ya watu. Mimi napenda kujifunza Kupitia watu, kwa sababu hapa duniani wanaoishi zaidi ni watu wanaoimiliki dunia. Kwa hiyo naangalia maisha ya watu, naangalia namna ambavyo wanakutana na situation tofauti tofauti na namna ambavyo wanazikabili. Nikijiangalia pia na mimi natoa wimbo.
Unasema kwamba kuna wasanii wengine umekuwa ukijifunza toka kwao. Ningependa kusikia ni wasanii gani ambao mara nyingi unawatazama kama walimu.
Mimi nisiwe muongo, kusema kweli sina wale wasanii ambao specific kwamba huyu ndo namtizama nini, ila tu nina tabia moja, ukitoka wimbo nikaupenda nitausikiliza sana.
Kama saizi unasikiliza wimbo gani? Tofauti na hapana.
Kama sasa hivi kuna nyimbo ya jamaa mmoja anaitwa Ted Swing. Ana nyimbo yake ametoa inaitwa Bad Dreams. Ameachia mwaka ulioisha, nafikiri tumekuja nayo mpaka naipenda, naisikiliza. Nyimbo ya Tyler.
Okay. Sawa, muda unatutupa mkono. Unadhani majukwaa na mitandao ya kijamii inakuwa ina push kazi za wasanii wachanga kama wewe kwa kiasi gani?
Ni lazima uweke nguvu, lakini sio tu wao. Wao wanakutaka wewe uweke nguvu, watakusupport. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wachangamke wao kwanza.
Na wewe umechangamka?
Kwa nafasi yangu nashukuru Mungu.
Hapana, tayari ina challenge tukienda TikTok.
Challenge wamenitengenezea mashabiki wenyewe.
I say mpaka kwenye familia imefika.
Kabisa.
Specioza Joseph anasema nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo, ila mapenzi yanawaumiza sana vijana. Unasema unapenda sana kujifunza kutokana na maisha ya watu. Unadhani kati ya stress za maisha kwamba labda sina kazi ama sina kipato na mapenzi, kipi kinawachanganya zaidi?
Maisha, kipato. Sababu wewe ni kama una maisha hata mapenzi machungu.
Sasa mbona wasanii mnaimba sana mapenzi kuliko maisha?
Sasa wasanii hii nafichua siri. Wasanii wana kitu kimoja ambacho kwao ndo kibaya. Ni watu ambao hawaaminikagi kwenye swala hilo Yeah.
la mapenzi. Ndio maana mnaimba mapenzi.
Sasa na ndo watu wana heartbreaks kuliko mtu yoyote, mimi nakwambia.
Sasa mimi ninachokimaanisha Willy, unasema watu stress za maisha ndo zinawatesa kuliko mapenzi. Mimi nilitegemea nyinyi mngeimba zaidi kuhusu maisha, kutupa moyo, komaeni na nini, pambaneni.
Kila mtu ambaye unamuona hapa duniani yupo kuendelea kujifunza kila siku namna gani anayakabili maisha ili aweze kuwin.
Sasa si ndo mtupe motivation kwamba hata kama anapambana shikilia hapo hapo.
Yaani wewe tu kufanya kazi ngumu huku unasikiliza hapana ni motivation tosha. Sababu sina kufariji.
Sasa ukinipa motivation ya maisha ndo kazi zinafanyika vizuri wewe.
Sasa ndio hivyo, ndio maana kuna wakati tunatoa nyimbo kama hizo zingine za kuwa inspire.
Haya bwana, asanteni sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.